Na nini? Na muda. Kuna muda utafika utatamani kumtumikia Mungu, hautaweza. Muda utakuwa umeshaisha. Huu ndio wakati wako wa kukimbizana na Bwana. Mwambie Bwana, mimi naweka agano na wewe. Mimi nahakikisha hii madhabahu itakuwa safi masaa yote.
Amen.
Hiyo ni agano lako na Mungu. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuhakikisha madhabahu inakuwa safi.
Safi.
Ni agano lako na Mungu. Kama kuna mtu ameshawahi, tafuta cha kwako. Mbona kazi madhabahu haziishagi?
Mm.
Amen.
Amen.
Unaweza kaja tu hapa na maua yako. Baba, mipaka yetu iko wapi? Mipaka ni hapa. Panda maua yako, nyweshea maua yako.
Panda
Yakikua unasema kazi yangu ile.
wakumbushe baba wapande.
Kazi yangu ile. Kazi yangu ile. Wewe unakaa tu kizembe eti uje uandaliwe kiti kila kitu. Unakuja unakaa tu. Amen. Napokea. Utapokea mapepo kutoka huko nje. Sio ndani, kutokea nje huko.
Amen.
Huko unapokea watu sawa sawa na jinsi wanavyofanya.
Amen.
Kwani vile nasemaje? Nawapenda wale wanipendao. Kuna kumpenda Mungu, kuna kumtafuta kwa bidii. Anasema na wale wanitafuta kwa bidii watafanyaje?
Wataniona.
Kwa hiyo ukimpenda tu Mungu anaweza kupenda basi.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Unapendwa tu. Na umaskini wako huo huo unapendwa, na ugonjwa wako huo unapendwa, anakupenda. Kwa sababu unafanyaje? Unampenda. Ila wale wamtafuta kwa bidii wanafanyaje? Wanamwona kwenye nini? Kwenye afya zao, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye mambo yao yote.
Kwenye afya zao. Amina. Amina. Amina.
Wanamwona Bwana.
Amen.
Wanamwona Bwana.
Amen.
Kwa nini? Wanampenda na wanamtafuta kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Najua baba anasema huyo ni Maria tu, huyo ni Mama Maria. Je, kwa sisi wanaume, ngoja nikupe mfano mzuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Benson Idahosa. Yeye alikaa chini ya mchungaji wake akaambiwa hivi, yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
Mm.
Aliwasikia hivyo akamfuata baadaye mchungaji baada ya ibada. Mchungaji amesemaje? Anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Yule mtu akamwambia, baba, naomba unipe ruhusa nianze kwenda mtaani kutafuta watu niwaombee. Akamwambia, mwanangu, sio kuombea tu, hata kuwafufua.
Amen.
Benson Idahosa akachukua baiskeli yake asubuhi, akaenda mitaani kutafuta mtu aliyekufa mfufue.
Mm.
Alikaa chini ya nani? Ya baba yake.
Baba yake.
Wewe unakuja hapo na ujuzi, unakuja unajua, una maarifa. Kana maarifa yako. Njoo hapo ujifundishe, utulie. Na uzuri kwamba Biblia inasema mambo haya wamefichwa watu wazima, watu wakubwa, na wamefunuliwa watu wadogo.
Mm.
Hakuna utulivu alafu. Na ndoa kwenye network. Mtu ni mingi sana. Hebu ondolea nje kwanza akatulie. Watu wanaolia hebu tuke nao nje kwanza, mkalishe wamekaa wametulia vizuri. Muhimu sana. Shetani hafanyi kazi, ila mapepo yake yanafanya kazi. Kwa hiyo unaweza kushangaa mapepo yanakuja hapa na yanasababisha tu vurugu ili usitulie vizuri, ushindwe kupokea. Amen. Kwa hiyo Benson Idahosa aliposikia vile toka kwa baba yake, asubuhi akachukua baiskeli akaanza kwenda mtaani kutafuta watu ambao wana matatizo. Siku ya kwanza hakupata, siku ya pili akapata binti ambaye amefariki. Akafika pale akaomba kumwombea, wakamkatalia, wakasema hapana. Mtu mmoja akasema hivi, jamani, si ameshafariki, hata kama mumzuie, mbona isaidie chochote, mpeni aombe, akishindikana tuzike, shida ni nini? Akaruhusiwa. Kwani ilichukua muda, maelekezo ya baba yake yote yanawezekana kwake yeye. Akasema tu, baba, mtumishi wako amenifundisha kwamba yote yanawezekana, nami naamini leo historia inaandikwa Afrika.
Yanawezekana.
Binti anaitwa nani fulani, akamuita, inuka mara ya kwanza, inuka mara ya pili, inuka mara ya tatu, chafya hizo hapo, mtoto akafufuka tena.
Amen.
Wewe unadhani ilisha kule tu? Hata leo na sisi ipo ndani yetu. Tumekosa watoto watiifu wa kuwapatia hivyo vitu. Na hatuwezi kufanya vitu kwa sababu gani?
Bisa.
Kwa sababu ninyi hamtuheshimu sisi. Na upako una tabia moja, hauendi sehemu ambayo hauheshimiwi.
Amen.
Hauendi.
Amen.
Upako, upako, upako hauendi.
Mm. Bisa.
Mungu mwenyewe anasema mimi nawajua walio wangu, nawajua walio wangu. Kwa hiyo hata ukiombea 100, Mungu anawajua walio wake, anawaponya wale wale walio wa kwake.
Mm. Amen.
Wale ambao hamheshimu Mungu wanabaki na matatizo yao, wanarudi zao nyumbani. Ila wale wanaomjua Mungu, mbona free tu. Mbona free tu.
Amina.
Usikubali kulala. Mbona free tu. Amen.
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 Inawezekana leo hiyo ukishangaza dunia. Kama sio kwenye uchumi, basi kwenye hekima. Kwa na hekima ambazo ukiongea, mtu anasema hivi, jamani, dada fulani, yule dada mimi nikiwa na matatizo yangu namfuata yeye. Leo hii tuna wadada ambao mume wako akikusumbua ukienda nakwambia shoga yangu. Anakusumbua, si utafute mwingine. Dawa ya moto ni moto shoga. Ndio washauri tulionao sasa hivi. Mume wangu anasumbua hivi na hivi na hivi, ana mchepuko. Yeah, kwani wewe amekufunga? Tafuta mchepuko. Dawa ya moto ni moto. Tumpate wapi mtu mwenye hekima aseme, dada, mume wako anakusumbua, achana naye.
Jambo ni hili, wewe ng'ang'ana na Yesu, mripoti kwa Yesu, mwambie Yesu, Yesu mwenyewe atajua jinsi ya kumfanya. Tuwapate wapi wadada? Wewe ambaye tukikufuata tuambie ndio kwanza tumekupa mic, tuambie ya kwako. Hey, shoga, kumbe huko nakusumbua tu. Wangu sasa nakwambia siku ya ngapi leo hali nyumbani. Umeulizwa, umeulizwa. Kwani umeulizwa nawe? Umeulizwa, kakwambia tu la kwake, wewe unaanza kuropoka. Umeulizwa. Umeulizwa? Wewe mshauri jambo la kutoa kumtoa kwenye shida. Achana ya kwako, mueleze Yesu.
Amina.
Unamueleza na kusaidia nini?
Hapa haisaidii kitu.
Hey, yani jamani mimi ile kanisa mimi nalosali, yani wanatoa sadaka. Kwetu. Hey, hujui. Kwetu tunatoa hizi tatu. Umeulizwa? Umeulizwa?
Hivyo.
Sasa kelele cha nini?
Tupone.
Mwambie dada, shukuru Mungu unapewa nafasi ya kumtolea Mungu.
Da.
Shukuru. Ha, yani umepewa heshima kumtolea Mungu. Jamani, Mungu hana shida na pesa. Hebu jisikie heshima kumtolea Mungu. Yaani wewe kumtolea Mungu umemheshimu. Yaani Mungu amekuheshimu. Amekupa nafasi ya kumtolea. Kwani walevi wangapi ambao hawamtolei Mungu? Si wengi. Wewe umepewa nafasi ya kumtolea Mungu unalalamika. Yaani mimi na Bidelis mimi. Mungu ameniinua sana. Mungu ameniinua sana. Ila sijisifii. Sijisifii. Nawapa ili muelewe.
Amina.
Sikuwahi kubarikiwa kabla. Nilikuwa mtoto wa maskini Mzee Samuel, ambaye nilikuwa nalima, nimesoma kwa kulima. Ila nilivyokuwa nikamaliza chuo, nikaajiriwa nikaanza kufundisha. Mungu akakutana na mimi huko, nikaanza kumtumikia Mungu. Cha kwanza aliniambia jali kunitolea. Nilikuwa namtolea Mungu kama sina akili. Yaani nikikutana na watu wameshindwa kulipiwa ada nalipa, na Mungu hajawahi kuniachaga. Nimeendesha magari na zaidi ya magari 19 nadhani ambayo nimemiliki. Sio kama nao sasa hivi, mengine nimeuza nikamjengea madhabahu Mungu. Baba anajua. Yote nimemiliki.
Amina, amina, amina.
Siri ni nini? Sijaenda kwa nabii nikaombewa. Nilifundishwa na nabii kumtumikia Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo ukifundishwa na nabii kumtumikia Mungu, hutaomba mafuta, yanatiririka tu yenyewe.
Amen.
Na mna bahati baba yenu amenizuia. Nataka nije na gari langu hapa. Pa. Lione hapa, niwatie wivu kidogo. Mjue Yesu analipa na chenchi inabaki. Yesu analipa na chenchi inafanyaje?
Inabaki.
Amen.
Kabisa, kabisa.
Baba yenu akaniambia, Prophet utateseka sana. Ni mbali, utachoka sana, acha. Kaacha. Mimi sio maskini. Nimwebishe Yesu, ni maskini nimwebishe Yesu. Aka sio sikubali kwa maskini. Nikiona ni umaskini mahali, naenda kwa baba yangu wa kiroho. Naomba baba, hii hali mimi siipendi. Wewe una bahati ya kumsikia Mungu. Mimi simsikii nani?
Mungu ni wewe
Mimi Mungu wangu ni nani? Ni wewe. Kwa sababu mimi simuoni live. Ila wewe unaweza kuongea naye. Mimi kwa sababu simuoni Mungu, mimi nakuona wewe. Kwa hiyo Mungu alimwambiaje Musa? Utakuwa Mungu kwao.
kwao.
Alafu Haruni atakuwa nani? Nabii.
Nabii.
Si ndio?
Ne.
Si ndio?
Ne.
Kwa hiyo kabla hujaenda kwa baba, baba katika jina la Yesu naomba uniinue. Haya, wewe unasema naomba uniinue, ndio maombi yako. Alafu baba yako anasema baba, naomba labda tuseme huyu ni anaitwa labda Rose. Rose anaenda mbele za Mungu. Unaitwa nani jina lako? Joyce, Joyce. Joyce anaomba, baba naomba uniinue, naomba unibariki, niwe na fedha, niwe na nini. Alafu baba yake wa kiroho anasemaje? Baba, naomba umpatie Rose hekima, ajue jinsi ya kuenenda kwa hekima, ndipo atakapofanikisha. Haya, haujachengana na maombi yako, haujabishana nayo, umeshapishana nayo.
Jana nayo.
Kwa huwezi kwenda mbele za Mungu kwanza kabla hujamuona nani.
Baba.
Mpe agenda zako mzee, mimi sitaki mwaka uishe niko kwenye nyumba ile ile, sitaki hichi kitu. Mzee, nipe maelekezo yote nitafanya. Yote. Fanya uone kama Mungu atakuinua. Akikwambia kitu fanya, fanya.
Amina.
Wewe angalia tu, mama wa Yesu alifuatwa akaambiwa, oh, divai imeisha na nini na nini, mwelezeni Yesu. Kwani tunaomba ufanye mpango. Kwani Maria aliwaambiaje? Nendeni kwa Yesu. Atakachowaambia fanyeni. Si ndio? Sasa wewe ukiambiwa tu hapa njoo kanisani, kuna mgeni anakuja, njoo andae mazingira vizuri, mimi nitachelewa kidogo nitakuja. Baba, sijala mchana. He, inahusu? Kujala mchana inahusu?
Hayusu.
Jamani, wokovu ni raha.
Amina.
Wakati watu wanajiunga na mafrimason kuinuliwa, sisi tunamuita Yesu tu, mambo yanakaa vizuri.
Amina.
Amen.
Nina kanisa kubwa Morogoro. Mimi ni kijana wa kwanza, nimekwambia sijisifii ili nijisifie kwako. Nazungumza hivi nikutie nini? Wivu. Sio moyo, wivu. Tie moyo. Wivu, ili unionee wivu useme Mungu uliyemuinua yule baba, niinue na mimi kupitia mafuta nani? Ya baba yangu na binani.
Joshua.
Mimi nikikwama sehemu nataka Mungu.
Natafuta sadaka, nampelekea baba yangu, anatamka maneno mazuri, naondoka zangu, mambo yanakaa sawa.
Amen.
Amen. Mimi ni kijana pekee, sema pekee, Morogoro nzima mwenye kanisa kubwa la block, kijana pekee pekee na seti ya vyombo.
Pekee. Amen. Amen.
Haya, niulize, niliajiriwa sehemu?
Amen.
Hapana. Ninachokifanya nikwambie siri yangu?
Mm.
Hautanitangaza.
Mm.
Utanituzia siri yangu. Nilichagua mambo haya mawili. Jambo la kwanza, nilichagua kuishi maisha matakatifu. Hilo la muhimu sana. Huwezi kubarikiwa kama una maisha ya dhambi. Never.
Amen. Amen.
Never. Sema never.
Never.
Huwezi kuinuliwa kama maisha yako yamepinda pinda. Never. Baba anataka maisha yaliyonyooka hivi. Mungu anataka maisha yaliyofanyaje? Yaliyonyooka. Yaani akiangalia maisha yako yamenyooka kama rula hivi, hata mkono wangu umepinda hivi, ndio Mungu anaangalia. Ukiteleza tu, hiyo ni bahati mbaya na chapu unatengeneza, unasonga mbele. Usiseme akauongo tu, kauongo. Ako ndo kanakufanya usifanikiwe. Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza, utakatifu. Na utakatifu unaupataje? Utakatifu hauji kwa nguvu. Eti mimi nina mwili mkubwa, dhambi haiwezi kunishinda. Pole. Na mwili wako mkubwa, na mwili wako mkubwa, dhambi inaweza kukupiga.
Amen.
Kinachokusaidia wewe ni nini? Ni unyenyekevu.
Mm.
Ili usionelewe na dhambi, hakikisha unakuwa
Nyenyekevu.
ukitwa, mwanangu, umekosea bwana, baba naomba unisamehe. Haraka haraka, naomba unisamehe. Tubu mbele za Mungu.
Amen.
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 Usiwe na kiburi kanisani.
Mm. Mm.
Kiburi kimeua watu wengi sana.
Kweli kabisa.
Kiburi, yani mnaongea mnapanga mipango hapa sawa sawa, mkishaachana mnaanza kusema mimi pale nimeitika tu mradi isionekana tofauti. Ila sijapenda wala ni kwanza nimekereka kweli kweli. Kila siku tu sisi tu, sisi tu. Shetani anasema okay, kumbe wewe uko kinyume na wenzako. Baraka zinatembelea wenzako, wewe unabaki tu na kudoa macho namna hii. Kwa nini? Kiburi.
Mm.
Siri ya pili, nimejifunza kufuata maelekezo ya baba yangu.
Amen.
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 Baba yangu akisema hivi, mwanangu, wiki hii isiishe, leta kiti kipya kanisani. Ninachokifanya, hata kama sina pesa, nitahakikisha, nitaazima popote pale nisipishane na neno la kinabii. Nalete nini? Kiti. Alafu Mungu alivyo ajabu, anaangalia nia ya ndani.
Amen.
Nia ya ndani kama haina hila. Kama nia ya ndani nimedhamiria kumletea Mungu kiti, na kuambia Mungu anafungua mlango.
Mm. Amen.
Ila kama huko ndani ushasema sileti.
Amen.
Baraka haiwezi kuja milele.
Amen.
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 Mambo mawili yameniinua mimi. Yameniinua.
Wewe.
Unataka kujua kama haya ninayokuambia, si una simu ya touch, si una smartphone? Nenda kule Facebook, andika tu Nabii Dennis Tanzania, au andika Nabii Dennis Samuel. Fuatilia ile page. Yaani kuna page ukizifuatilia zinakutia tu moyo. Yaani kuna kurasa za kuna maisha ya watu ukimwangalia tu, unatiwa moyo tu wewe mwenyewe.
Mm.
Unless labda kama una roho ya korosho namna hii utasikia chuki. Ila kama unampenda Mungu, ukiangalia maisha ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemuinua, anakupatia na wewe nini?
Mm.
Wivu wa mafanikio kwamba amefanyaje?
Wivu.
Amen.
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 Watu wa Mungu, hakuna mafundisho makubwa yatakayokufanya ufanikiwe kama hauna utii. Cha kwanza kabisa ni nini?
Utii.
Utii. Unamtii Mungu. Mungu unamuona? Hapana. Unasoma neno lake, anasemaje? Unatii. Unamsikiliza nabii wake, anasema nini? Unatii. Utaona utakavyoinuliwa.
Amen.
Pale kuna watu wanashuhuda hapo kwamba tangu amekutana na nabii maisha yao yamebadilika. Si wapo? Si wapo wengi?
Wengi tu, wengi tu.
Kabla ya hapo si walikuwa na maisha magumu?
Mm.
Wakiendelea kutii watabaki pale pale.
Tano.
Hawawezi kubaki pale pale. Okay, turudi kwa Benson Idahosa. Akafufuka yule binti. Baada ya pale akaingia kwenye historia ya Mwafrika wa kwanza kuombea mtu akafufuka. Sasa hivi na sisi tunafanya imekuwa kawaida, ila hatufanyi kwa kila aliyekufa, tunafanya kwa yule ambaye Mungu amesema huyu arudi duniani, wamemuonea.
Amen.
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 Sio uende ukachukue mzee wa miaka 90 ameshakula maisha amemalizika, unakuja naye hapa, baba nabii, naomba mfue babu yangu. Mwache mzee kutoka pumzike. Amen. Amen. Tuletee watoto wadogo ambao unajua kabisa kwamba hawa wameonewa na ibilisi. Huu ni uchawi tu wa mama, huu ni uchawi tu. Sasa tuletea mzee ameshazeeka, mzee wa watu, yani mwenyewe alikuwa anaomba afe. Alafu anataka arudi duniani, afanyeje? Mwache afanyeje? Apumzike. Tuleteni wale ambao bado wana kazi ya kufanya. Watu wangu wanaangamia sio kwa sababu uchawi, maarifa hawana.
Amen.
Hebu bomoeni hayo makanisa huko hospitalini. Chini ya wachungaji wenu wanaitwa nani? Madaktari.
Madaktari.
Bomoeni hayo makanisa. Kuna mtu hapo ukimuuliza, ngoja tuone hivi. Mara mwisho kuumwa ilikuwa lini ndugu yangu? Wiki iliyopita. Ulienda hospitalini? Ulitoa shilingi ngapi? Usicheke, ukicheka na kutoa nje. Ulitumia bima. Kwa hiyo hujui hata walikata shilingi ngapi kwenye bima. Hujui. Lakini kwa haraka haraka ungekuwa utumie bima 10,000 haishi. Ni zaidi ya 10,000. Okay. Jumapili ulipo kanisa Jumapili ulikuwa hapo kanisani? Ulitoa sadaka shilingi ngapi? Siri yako usimwambie mtu ehe. Ehe. Unaweza ukaelewa sasa, si ndio eh? Si ndio eh? Kinachoenda hospitalini ni kikubwa kuliko kinachokuja kwa nani?
Madhabahuni.
Kwenye madhabahu ya Mungu. Alafu pesa inayokuja huko uzuri wake haipotei, ile kule kisha ile imeenda hairudi. Hapo tunaambiwaje? Wekeni hazina zenu wapi? Mbinguni, ambako kule hakuna wezi, hakuna kutu, hakuna chochote kinachoharibu.
Mbinguni. Amina.
Hiyo unajisikiaje unakuja unasema hivi, ile madhabahu ya kioo mimi nimetoa sadaka yangu. Unajisikiaje mbele za Mungu? Silaha, silaha, silaha.
Raha sana. Raha sana. Raha sana.
Hizi bati hapa kuna mkono wangu. Silaha, silaha.
Raha sana. Raha sana.
Weka dili na Mungu. Weka dili na Mungu.
Na Mungu.
Baba niinue nikusurprise. Baba niinue nikuonyeshe na mimi ni mwanao.
Amen. Amen.
Baba niinue na mimi niwainue wengine.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Wangapi wanasema niendelee kidogo?
Endelea baba, endelea.
Okay, sawa. Sasa nisikilize vizuri. Hapa nataka nikupe picha umjue nabii ni nani kidogo. Inawezekana mtu wa Mungu ashakufundisha. Unajua nina vitu vingi, kwa hiyo nasikiliza ni siku ya kwanza. Nakupa tu vitu vingi vingi kwanza nikutie shauku ili kesho wahi mapema hapa. Kwani mpaka sasa hivi hujabarikiwa? Huhisi kama kuna kitu kimeongezeka? Sasa kesho sitakuwa kubwa zaidi. Kwani mimi nasemaje?
Amen.
Utukufu wa mwisho unakuwa mdogo kuliko wa kwanza, si ndio?
Wenye nguvu. Amen.
Mtumishi wa mwisho unakuwa mdogo kuliko wa kwanza, si ndio?
Kwanza.
Walisema amina wa kwanza. Poleni sana. Utukufu wa mwisho unakuwa kuliko. Sikiliza nikwambie kitu. Nataka nikupe picha ya nabii ni nani kidogo, alafu nimkabidhi mtumishi wa Mungu microphone. Wagonjwa wenye shida zozote ngumu, zote ngumu, waleteni hapa. Sawa eh? Tutaonyesha michezo mizuri ya Yesu. Amen. Tutaonyesha maajabu ya Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:20, ufalme wa Mungu haupo tu kwenye maneno, lakini pia kwenye udhihirishaji wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo anakuja mtu ambaye hawezi, unasema tu katika jina la Yesu, ugonjwa unaondoka, unashangaa namna hii, ha, yaani ameteseka kiasi hiki ghafla tu hivi, Yesu ndani. Amen. Wangapi wanasema natamani niwe na Yesu ndani yangu? Wewe nikupe shuhuda. Siku moja nikiwa natoka kwenye mkutano Tanga, nikiwa njiani gari yangu ikawa imezima mafuta na ni usiku, natoka kwenye mkutano, nilikuwa na watoto wangu wamelala kwenye gari. Nikamwambia baba, tumejisahau, tunaomba utusamehe. Tulitegemea mafuta ni mengi, tutafika mbali, yameishia njiani. Hatuna namna. Tunakuomba uishikilie hii gari iweze kutembea ikiwa haina mafuta kutokea hapa mpaka Sheli. Wewe unadhani jambo la kawaida hilo? Usiku. Usiku. Haleluya.
Amen.
Nikawasha gari, ikawaka. Nikaweka D drive, ikakubali. Mwendo wa hivi. Naendesha gari siamini, natetemeka. Kumbe Mungu ananisikiliza kiasi hiki, hata mimi Mungu bado ambaye ni mchanga, bado sijakujua vizuri unanisikiliza. Mungu, mimi nijua tu unafanya kwa watumishi wako mwenye majina makubwa, kumbe hata mimi ambaye Mungu ni mdhaifu, bado Mungu unaniheshimu.
Yes.
Ah!
Amen.
Naendesha gari namna hii, watu wangu wale hapo unajua kwenye shida bwana, ndio unajua watu ambao hamko pamoja. Tulikuwa tunaimba pamoja, wote tuko pamoja. Gari ningesema tu jamani, muda wote gari lazima mafuta. Wanangu wakajua hapa kuna kupewa kidumu, uende upate mafuta nyuma huko. Kwa hiyo akajifanya si unajua eh? Baada ya kupiga yale maombi, kuna mwanangu mmoja yuko Mafinga anaitwa Amani, nilikuwa namuonyesha baba yenu. Nikamwambia mwanangu, nikamwona ameamka, akasema mwanangu, siwezi kukwama mimi. Nikwame na Yesu. Impossible. Nikamwambia baba, naona kushikilia, nitakutukuza baba yangu. Milima na kamshari naona kabisa taa ya mafuta pale. Pui pui pui, siogopi. Hofu imenijaa ile hofu ya Mungu, ile kumwogopa Mungu. Kufika tu sheli hivi, nimefika tu pale nimepaki.
Simtukuze Mungu. Ha!
Amen. Amen.
Wewe unadhani hiyo ni ndogo?
Kubwa hiyo.
Unadhani hiyo ni ndogo?
Kubwa hiyo.
Juzi tu hapo. Juzi tu hapo. Nikawa nimefungia, nimeloki milango. Kuna ile milango ambayo ukisahau funguo ndani huwezi kuingia, si ndio? Si ndio?
Amen. Amen.
Nakupa vitu vya kutia shauku ya kutafuta Mungu zaidi, ujue vinawezekana.
Amen.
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 Sasa naingiaje ndani? Funguo ziko ndani, yaani nimebana mlango afu funguo nimeacha ndani. Wakati ile milango mnaifahamu, bila funguo za nje huwezi kufungua.
Amen.
Nikasema hapana, kuna Mungu ajabu. Yesu aliwahi kuingia kwenye nyumba ikiwa bila kutumia kwenye nini? Kwenye mlango, si ndio?
Amen.
Nikamwambia Yesu, mimi nakuvaa mzima mzima ndani yangu. Nijikute niko ndani, nifungue mlango. Ona watu wanachokiwaza, haiwezekani, hiyo ni story tu. Endelea kuwaza hivyo hivyo. Mwekee Mungu mipaka. Mwekee Mungu mipaka. Sinajua. Eti hiyo ni story, utajipataje ndani, utapaapaaje? Sikiliza wewe. Nikamwomba Mungu, akasema Baba, haiwezekani. Naomba ufanye jambo. Na niko peke yangu. Naomba ufanye jambo. Nitaibika hapa kwanza kugonga nyundo usiku. Nijikuta niko ndani. Sikiliza basi kwanza, eti akajikuta yuko ndani. Nini? Sikiliza. Ghafla katika mazingira ambayo sikujua. Katika mazingira ambayo najua kabisa hapa sio kweli. Sikujua. Akili ananiambiaje? Sukuma kwa nguvu. Nafanya tu bu. Shangaa mlango hui. Yaani kabla ya kuingia nikaanza hapa soko tarabai. Yaani lazima kaneno kwa lugha kwanza pale. Shauku kalikamata ya nguvu kumtukuza nani? Mungu. Maana yake ni kwamba huo mtaji unaotafuta wewe wala hata uko mbali. Uko karibu na wewe. Ila tu
Maarifa.
huo uponyaji unaotafuta wala hata uko mbali. Ila tu
Maarifa.
okay, niulize swali moja. Njoo basi. Simama tu haraka haraka, usiogope. Huu mwili ni wa nani? Huu mwili ni wa nani? Huu mwili ni wa kwako. Si ndio? Unaweza kaniazima kaenda nao Morogoro? Kaniazima. Nitaubebaje? Okay, si huu mwili si ni wa kwako eh? Ni wa kwako, si ndio? Kwa hapa kuna vitu hivi, kuna yeye, alafu kuna nini?
Na mwili.
Kuna mwili. Jamani, mimi nataka nifundishe tu nyakati mama. Yaani akili yako ifanye kazi haraka haraka kama mama mchungaji pale, sawa eh?
Amen.
Kama manabii pale. Hapa kuna yeye, alafu kuna nani? Kuna mwili. Nani mkubwa kati ya wawili? Yeye au mwili? Si ndio eh?
Amen.
Nani mwenye uwezo wa kumtawala mwenzake? Yeye au mwili? Maana mguu ukiuma, ukimwambia we tulia, unaondoka zako namna hii. Maumivu yanapotea namna hiyo. Wakati unashangaa maumivu yashapotea.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siwe ni mdada, period imepitiliza, haijakata, tunasubiri mpaka mkono wa nabii. Baba alishakufundisha, Mungu anaweza. Sema wewe mwili wangu na kuamuru system yangu ikae sawa sawa kwa jina la Yesu. Na ili ujue kama ni kweli sivai. Unaelewa eh? Kwa imani kubwa, usio na mashaka ndani yako. Natoka hivi hivi. Na kuambia ukiniamini mimi, Mungu hawezi kujikana, Mungu hawezi kuaibisha, atatenda tu.
Amen. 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 Amen.
Huu ni mwili wako. Kwenye mwili wako Mungu ameweka system ya kujiponya yenyewe. Swali ni hili. Dada, ukiwa jikoni unapika, ukajikata kidogo, usipoenda hospitalini hauponi.
Anapona huyo
Manake kwenye mwili wako kuna namna ambayo Mungu ameweka ya kujiponya mwenyewe, ila tu wewe ufanyeje?
yenyewe. Hakuna.
Hujui, ufahamu hauna. Mtu wa Mungu, mwili huu Mungu ameshaweka system ya kujiponya yenyewe. Na ndio maana ukija kwa nabii, nabii anachokifanya, si anaomba? Si anaomba? Akiomba anaiambia system yako ifanye kazi, izalishe kinga ya kutosha, izalishe ugonjwa, kinga ya ugonjwa ulionao. Ghafla unaenda pale pale panapoumwa, panakaa sawa. Ulikuwa unaumwa nini? Mgongo. Nilikuwa siwezi kuinama. Hebu inama. Wa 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 wa.
Wow.
Mbona mazuri ulishindwa? Keti pale. Amen. Tawala mwili wako, usikutawale. Kuna tamaa inawaka ndani yako, waambie mwili tulia, nataka nimpendeze Bwana.
Amen.
Kuna roho mbaya inakuja ndani yako, sema sitaki roho mbaya. Wewe tulia kwa jina la Yesu, nataka nimpendeze Bwana.
Me.
Usikubali kutawaliwa na mwili.
Kabisa.
Mwili utakutawalaje? Wewe ni bosi. Mungu amekuamini, amekupa mwili lako ulitawale. Kwani mimi nikiwa hapa nisipoamua kuondoka nitaondoka?
Ondoka.
Haya, haya, niambie njoo. Hebu niite. Sema mtumishi wa Mungu njoo. Kwa sababu mimi sijafanyaje? Sijataka. Si ndio? Si ndio? Hebu niite tena. Nakuja. Si unaona namna hiyo? Mwili wako mwenyewe utawale.
Amen. Amen. Amen.
Utawale mwili wako.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa na Yesu alafu eti usiwe tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Utakushangaa. Wewe tofauti na mtu ambaye hajafanyaje? Hajaokoka.
Niokoke.
Yaani asema hivi, jamani, kwa maisha ya dada fulani, bora na mimi nifanyeje? Niokoke. Amen.
Amen.
Kwa maisha ya dada fulani, bora na mimi nifanyeje?
Niokoke.
Niokoke. Wokovu. Wokovu ni rahisi sana.
Ndiyo.
Ugumu wake upo kwenye kutii.
Ndiyo.
Ukiweza kutii, mwanangu, kwenye wokovu utakula mema.
Yes.
Biblia inasemaje? Ukikubali na kutii utakula nini?
Mema nchi.
Bali ukikataa,
Kula laana.
mbona hamsemi neno? Bali ukikataa utaangamizwa. Kwa nini? Kwa upanga. Ukikubali na kutii, ukikubali nini? Maelekezo unayopewa na mtumishi wa Mungu, maelekezo unayopewa na Mungu. Kuna maelekezo ambayo yanatoka kwa nabii moja kwa moja, kuna maelekezo ambayo Mungu atakwambia. Mfano, kuna mtu anaambiwa toa hii sadaka, peleka kanisani, anaambiwa, alafu anasema hapana, mbona hata hivyo sina nyingi, ni hii tu. Anakosa mema ya nini? Ya nchi. Kuna mtu anaambiwa fanya 1 2 3, anasema hapana, hapana, nakataa. Kwa hiyo anakosa mema ya nchi. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, bali ukikataa utaangamizwa. Kwa nini? Sasa kuangamizwa kwa upanga sio eti panga alije ukatwe. Uchumi wako unakamatwa, afya yako inakamatwa, wewe mwenyewe huna amani na maisha yako. Amen. Amen. Nikuulize swali. Nabii ni mwanadamu sio mwanadamu? Mbona haumwi kama wewe? Jiulize tu hilo swali. Mbona yeye haumwi kama wewe? Amekuzidi nini? Ana miguu mingapi? Wewe una mingapi?
Miwili. Miwili.
Au yeye ana 6? Hii kichwa, macho, masikio, mdomo, pua. Sio mbili nawe. Usimlaumu. Kahesabu hapa na hapa. Usimlaumu. Mara ya mwisho kusikia nabii anaumwa ilikuwa lini? Mara ya mwisho kusikia nabii anaumwa ilikuwa lini? Sema. Kama unajua, sema. Mimi nilisikia jana. Mara ya mwisho kusikia nabii anaumwa. Sijasema hajawahi kuumwa, nimesema mara ya mwisho kusikia nabii anaumwa ni lini? Hujui. Wewe mara ya mwisho kuumwa ilikuwa lini? Kusikia tu mwili wako uko vizuri ilikuwa lini? Mara ya mwisho kusikia mwili wako hauko vizuri ilikuwa lini? Wiki hii, mwezi uliopita, mwaka juzi, wiki iliyopita wewe, mwezi wa 4 wewe? Bado unasikia maumivu wewe? Mara ya mwisho kusikia wewe? Wewe? Unasikia kila moja jana, juzi, wiki iliyopita, mwezi, si ndio? Si ndio? Nabii wa Bwana. Mara mwisho kusikia mwili hauko vizuri lini? Si unaona kitu eh? Mchape Yesu makofi basi eh? Pua moja, sio mbili, macho mawili kama wewe, lakini mwenzako ugonjwa unakaa mbali namna hii. Yaani ugonjwa unakuja, unamtazama nabii. Alafu unasema wewe